Bismillahi arrahmani rahim. Nianze kwa kutaja jina la Mungu ambaye Mwenyezi Mungu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyote. Mwenyezi Mungu anayetoa riziki kwa wema na wabaya. Mwenyezi Mungu ambaye hana chuki wala hasadi kwa mwanadamu yoyote yule. Mwenyezi Mungu ambaye mwenye sifa ya upole na huruma na mwenye kusamehe. Rehema na amani zimwendee mtume wa umma wa mwisho kabisa, nabii aliyeleta mafundisho yaliyo sahihi ya dini ya Uislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu popote aliposimama. Ndugu zangu, Mungu katupa akili na ndio maana tutaulizwa siku ya Kiyama. Mnyama hakupewa akili hatokuwa na maswali yoyote siku ya Kiyama. Mwanadamu kapewa akili, akapewa maarifa ili Kiyama aweze kusimama kwenye judgment. Sasa tukiwa kama Waislamu wenye akili na maarifa, tunaotegemea radhi na fadhila za Mungu siku ya Kiyama, kwanza ni lazima tumwamini Mungu kiukweli kweli. Tumfanye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa shahidi kwa mambo yetu yote, yeye ndio atusimamia katika hukumu zetu. Na Mtume siku anaondoka alisema katuachia vitu viwili, tukishikamana navyo hatutohofu: Qur'an tukufu ambayo ni maneno yake Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nataka nizungumze hiki kitu na naomba Waislamu mkiangalie kwa makini sana na mtege sikio. Na kama hatukushughulisha akili zetu, hatukujiandaa na utayari wa kuhami Uislamu kwa maneno na mawaidha bora, Uislamu utafikia sehemu katika hali mbaya sana. Na sasa nimeanza kujua ukweli. Unajua toka nilivyosilimu, japo kwa jamaa yangu kanitumia jana message, kwani unaeleza ulisilimu? Kwani yani anaona hata vibaya mimi nikieleza nilisilimu. Anasema tutakufungia sisi kuhubiri. Jana nimecomment. Alafu anasema kwa nini unataja BAKWATA? Unaamsha fitna iliyolala. Kutaja BAKWATA sio kuamsha fitna iliyolala. Labda huna elimu ya dini na hujui maana ya fitna. Hujui kabisa maana ya fitna iliyolala. Alafu kuniambia kunifungia, mimi sifungii kuhubiri. Hakuna mwanadamu anaweza kanifungia mimi kuhubiri, ila ni Mwenyezi Mungu tu, roho yangu inapotoka ndio nimefungiwa kuhubiri. Na sasa nimegundua kumbe baadhi ya Waislamu ndio wanauza dini. Kuna bwana mmoja aliwahi kuniambia, anasema bwana Mwaipopo utawalaumu bure wa Kristo. Hawa Waislamu tulionao kwa 80% wakati wa Nyerere ndio waliouza Uislamu. Waislamu wenyewe waligawanyika makundi mawili, likapatikana kundi la wanafiki na kundi la waumini. Kundi la wanafiki likawa kubwa, likawashinda maarifa waumini. Ndio unaona mpaka leo dini inayumba. Nimeanza kukubali maneno yule Muislamu. Asilimia kubwa ya Waislamu, kwanza baadhi ya waliojipa uongozi, si wote viongozi, wapo uongozi waadilifu na Mungu atawasimamia na anawalinda. Wako watu wako kwa ajili ya after money, hata wahubiri, narudia, wengi msifikiri waliingia kwenye dini ili wapate radhi za Mungu. Wallahi bilahi, wengi naye anayasema Mungu atusamee. Na ihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi yenu wahubiri, tumche Mwenyezi Mungu. Wahubiri wengi sana nimefanya utafiti, kwanza hawataki matatizo. Na kama mitume wangekuwa wanakataa matatizo kwa ajili ya Mungu na kusema haki, hakuna hata mtume mmoja angepata matatizo. Mitume wamepata matatizo makubwa sana kwa sababu ya kusema haki. Na nawaambia wahubiri wenzangu, hakuna mtume aliyekuwa muongo. Na ndio maana mpaka sasa hivi mihadhara yote imefeli kwa sababu uongo umezidi, maneno ya bla bla yamezidi, na uongo huwa hauna mwisho mwema. Uongo mwisho wake ni mbaya tu. Na hii ndio inayotugharimu wahubiri wengi Tanzania, hata Kenya na Uganda, ndiyo iliyoua mihadhara.
Wala msisingizie serikali, narudia tena, wala CCM wala Wakristo. Zamani nilikuwa sijafanya research, niliamini maneno haya kwamba Wakristo ndio wanaotufungia mihadhara. Uongo. Hii nchi imetoa demokrasia ya kweli kabisa kabisa kabisa. Wala serikali tulikuwa tunailaumu zamani, serikali haitaki watu wahubiri, ni uongo. Duniani kokote hakuna serikali itatoa nafasi ya kutukana mtu mwingine, mwingine atukane mtu mwingine. Serikali zote duniani zinajitahidi sana kudhibiti mapambano ya kidini, ni hatari katika nchi. Serikali zote zinahitaji watu wahubiri dini katika misingi bora na ya amani. Mimi nihubiri Uislamu wangu kwa kumshawishi Mkristo, Mkristo ahubiri Uislamu, Ukristo wako kunishawishi mimi, sio kwa matusi. Kwa hiyo baada ya watu ambao ni wahuni walivamia dini kuwa wanakwama, wakaona sasa ili Waislamu watusikilize, tutengeneze slogan kila tunaposimama kwamba serikali ya kikafiri hii, tutengeneze slogan kwamba Wakristo wanapendelewa, wanatunyima haki zetu, hatuhubiri. Ni uongo. Waislamu, fungueni masikio yenu na fanyeni utafiti yakinifu. Na hapa kwa dini ya Mungu sizungumzi kwa mzaa wala kwa kumchukia mtu, wala sina chuki na mtu, lakini nakuelezeni ukweli, bado naendeleza mwendelezo wangu ule ule ili tumjue mchawi ni nani. Mnapata shida sana Waislamu, mnapata shida mno. Hata sisi wahubiri si wa kweli. Ndio maana unaona wahubiri kila siku wanashuka. Mungu anasema ni yeye ndio aliyemtuma mtume wake Muhammad na dini iliyokuwa ya haki tena uongofu, ili dini ya Kiislamu ije ishinde dini zote. Ndio sifa ya Mungu, ndio sifa ya Mungu kumleta mtume na dini iliyokuwa ya haki. Na sisi kuwepo, liwepo kundi linaloamrisha mema, kukataza mabaya. Kwenye kukataza lazima utachukiwa tu. Sasa Mungu anasema sifa ya dini ni kuja kushinda dini zote. Sasa jiulizeni, Tanzania wahubiri tunashinda? Mbona kila siku ni malalamiko tu, lakini hatuonyeshi njia? Nchi nzima hii Tanzania wahubiri hata ofisi ya kukaa kukutana kufanya vikao vya dawa hakuna. Dr. Zakir Naik wa Mumbai ameanza juzi tu kabla yetu. Kuna wahubiri mimi nawajua Tanzania wamejaza speaker na amplifier majumbani mwao. Wallahi ukifungua vyumba majumbani kwao utafikiri kuna karakana ya ufundi wa maspika. Anapewa msikitini speaker anakuja kuweka ndani kwa roho mbaya tu. Na kama mnasema uongo, nifuateni kupelekeni kwa huyo mhubiri mkaone. Ni mhubiri mkubwa ana jina kubwa nchi hii. Yaani hata ukiambiwa utakataa kwamba huyu. Na ndio maana tunaambiwa jamani, swala la moto na pepo ni Mungu mwenyewe. Msiwaamini mtu kwa, msiwaamini watu kwa ndevu, kwa maneno. Wapimeni watu kwa vitendo vya kusimamia haki. Wallahi wa billahi wa tallahi thumma wallahi, na hapa siwataji majina wala msione wasiwasi. Wako wahubiri Dar es Salaam hapo wana majina makubwa, ni masuperstar. Kila siku akipita msikitini kuomba spika na maiki na vyombo, wametumiwa mapesa ya vyombo, wametumiwa vyombo, wamenunuliwa vyombo. Mtu anadanganya, vimo ndani vimejaa kwa roho mbaya, hata kuhubiri hawezi, kabaki anazunguka zunguka tu. Sasa Mungu kawapa majina yale, kawainua utajo wao ili watangaze dini ya Mungu, waache watu roho mbaya. Sasa kwa udhaifu huo Mungu anatushusha. Huwezi kuinuliwa na Mwenyezi Mungu kwa roho hiyo. Sasa nakuja, hebu angalieni kitendo hichi kibaya kilichofanywa na Waislamu wa Tanzania wanaojiita Waislamu. Sijui ni Waislamu gani hawa. Hebu angalieni. Wanasema wameandaa kombe la Mtume, Mtume Cup. Waislamu, huu ni ukafiri sasa. Kama jina la Mtume tunalitania Mtume Cup, eti anasema kwenye Maulidi hii mfungo 6 tumeandaa kombe la Mtume Cup na watu wanacheza mpira. Tena anasema yeye ni shekhe na kavaa kilemba. Subhanallah. Waislamu, kama Muhammad anataniwa namna hii, wasiokuwa Waislamu watafanya nini sasa? Hivi uliwahi kusikia Wakristo wanasema kombe la Yesu Cup? Wanamheshimu Yesu wao. Kwa nini Waislamu ukafiri unazidi siku hadi siku? Sasa hawa ndio Waislamu wanaotakiwa na wanapendwa na taasisi zitawapenda sana na wataonekana ni watu wazuri, watu wa amani hawa. Hey, hawa ndio Waislamu wanaotakiwa. Hawa Mtume Cup sio ukafiri huo. Sasa haya mambo yakiachwa, Mtume Cup watu wanacheza kombe la Mtume, wako uchi, wamevaa vipensi vichupi. Kwa mujibu wa Uislamu, uchi wa mwanaume unaanzia kwenye magoti. Hawa wako uchi, wanasema wanacheza Mtume Cup, kombe la Mtume. Uliwahi kulisikia wapi Mtume Cup? Hata ya Saudi Arabia yenyewe Hata hiyo Irani yenyewe, hata hiyo Maka yenyewe, hata hiyo Kuwait yenyewe, nchi yoyote ya Kiislamu sijawahi kusikia imeandaa kombe la Mtume Cup. Wewe uko Tanzania unaandaa Mtume Cup kweli? Kweli wewe ni Muislamu? Wewe ni mtu mbaya kabisa katika nchi. Na Waislamu mnakalia kimya mambo haya. Watoto wetu watakwenda, mwisho ipo siku watajenga baa, waandike Islamic bar, ndani Qur'ani nasoma na watu wanakula bia. Si ndivyo naenda, kwa sababu Muhammad ndio aliyepewa Qur'ani. Kama Mtume Cup imeanza watu wanacheza wako uchi, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, itafika sasa litaandaliwa kombe au itaandikwa bar Islamic bar. Ikitoka Islamic bar, mwisho watu wataanza kuchinja nguruwe, wanasema Allahu Akbar, wanaandika bucha ya nguruwe, wanasema nguruwe kapu au Muhammad nguruwe. Na Mungu atunusuru kwa maneno hayo. Itafika wakati sasa dini imefikia wakati dini inachezewa namna hii. Lakini yote hayo nilisema kwamba tatizo kubwa BAKWATA ndiyo inachangia Uislamu udhalilike. Hivi mashehe wa BAKWATA hamlioni hili? Kwa nini hamuwaiti hawa watu mwaziwie? Chombo cha Uislamu ambacho kinaweza kikazungumza na serikali ikawasikiliza na inawaheshimu serikali, lakini kwa sababu ya maslahi, kwamba tukiwaambia labda itaonekana tutakosa maslahi yetu, BAKWATA inacheka tu. BAKWATA inacheka. Juzi nimezungumza baadhi ya watu, mimi nilitegemea kwamba Waislamu wenzangu waone haya ninayosema, baadhi japo kuwa wengi wamepongeza, inshallah Mungu akulipeni kama mnayaona hayo, lakini baadhi ya vibaraka, yani Muislamu yuko tayari kuona dini yake na Uislamu wake na Waislamu wanadhalilika Tanzania, lakini BAKWATA isiguswe. Yani hivyo ndivyo Waislamu walivyoandaliwa hivyo Tanzania. Na fitina zote Waislamu mnaziona nchi zote, tutagombana bure. Hii nchi haina ugomvi baina ya Waislamu na Wakristo, msidanganywe. Wala hakuna Mkristo ambaye yuko serikalini ana chuki na Waislamu. Juzi nimemsikia waziri wa ardhi John Slaa, Peter sijui Slaa, anawaambia BAKWATA kama kuna tatizo la ardhi njooni. Sasa utasema huyo mtu ana chuki. Kuna kitu chenye thamani kama ardhi? Slaa ni Mkristo, lakini anawaambia BAKWATA. Kwa tunapoizungumza BAKWATA hatuamshi fitina, tunaeleza madhara yanayotupata na unyonge na udhaifu. Nimesema juzi na jana hivi, BAKWATA inaweza katuambia ina madrasa ngapi? Walimu wa madrasa wanalipwa bei gani? Ituambie BAKWATA. Walimu maimamu wa misikiti wanalipwa posho bei gani? Ituambie. Wakristo kila mchungaji anapewa posho na fungu la 10. Ituambie BAKWATA, maimamu wote wa Kiislamu inawapa posho kiwango gani? Mapadri wote na wachungaji wanakaa nyumba za kanisa zilizojengwa mpaka akistaafu mchungaji au padri, na padri akizeeka anatunzwa. Ituambie BAKWATA, ni maimamu wangapi mwajengea nyumba za kukaa ili wafanye ibada kwa utulivu na kuendesha dini ya Mungu? Ndiyo, lazima tuseme ukweli. Unapokuwa mkuu wa wilaya, serikali ndio inakuangalia. Vipi imamu au imamu chombo cha Waislamu kisimwangalie? Ituambie BAKWATA, mashehe wangapi wa mikoa na wilaya na kata imewatengenezea hata sehemu ya kuishi, imewapa bima ya afya? Ituambie. Sasa tukisema haya maneno yamekuwa mabaya, ndugu zangu Waislamu, hebu tuwekee hilo kombe wanalocheza Waislamu wote waone. Angalieni ukafiri huu.
Tukiwa katika wiki ya umoja ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, tumeona tumsherehekee Mtume kwa kuanzisha kombe la Mtume. Kombe hili la Mtume malengo yake ni kumtangaza Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kuwajulisha watu mazuri na maadili mema ambayo alikuwa nayo, maadili.
Angalieni Waislamu. Unaona balaa hilo? Unaona sasa ndio Uislamu. Sasa tukiacha haya mambo, hamuoni kwamba watoto wa Kiislamu wataiga, mwisho itafikia paka wajenge bao waandike Islamic bar, itafikia mtu akizini anaandika dangulo ba, dangulo Islamic dangulo, itafikia hata nguruwe zitachinjwa, bucha za nguruwe zitajengwa Islamic nguruwe. Itakwenda hivyo tu kwamba Uislamu ndio dini ya kuchezea chezea. Namna hii ni kudhalilisha mtume, mnamdhalilisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi angekuwa Abubakari Omar angekubali upuuzi?
Alafu ukisema watu wanakutukana, watu wanakutisha, oh wewe hivi, oh wewe umesilimu. Mimi nimesilimu ndio, lakini acha kusilimu, ninachosema ni haki. Tujifunze kusimamia hoja. Nimezungumza BAKWATA, mtu analuka, oh nyinyi wahubiri mbona dini imekushinda? Ni kweli dini imetushinda, lakini sisi wahubiri hatuna fungu, hatuna chochote tunachomiliki. Tulikuwa tukijitolea sisi nafsi zetu na mali zetu, na matajiri wachache wa Kiislamu, tena sio matajiri, Waislamu wanyonge ndio walikuwa wakituchangia, tunafanya mihadhara. Sasa hata hivyo vibali vyenyewe ukienda mkoani ukichukua, BAKWATA anambia msiwape hawa kibali. Sasa utafanyaje dini ya Mungu kwa mazingira hayo? Unatulaumu sisi kwa lipi? Hakuna asset yoyote ya Waislamu wahubiri tulioikalia. Hamna, maskini ya Mungu. Tupo tupo tu. Na mimi nasema, narudia kwamba wahubiri wa Kiislamu badilikeni, mtumikieni Mungu, acheni kufurahisha watu. Mzee Luqmani, ukisoma katika Qur'ani surati Luqmani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hebu tusomee kidogo Qur'ani ili watu wasikie maneno ya Mungu, wasije wakasema ni ya kwangu. Surati Luqmani sura 31 aya 17.
Ewe mwanangu,
Mzee Luqmani anamusia mwanae, anasema ewe mwanangu.
simamisha sala
Jambo la kwanza, simamisha sala. Waislamu wengi kusali mtihani, watoto hawasali. Sasa Luqmani anamsia mwanae, ewe mwanangu, simamisha sala usali mwanangu.
na uamrishe mema
Jambo la kwanza mzee Luqman anamwambia mwanae, simamisha sala, amlisha mema. Sio washauri. Kuamuru ina maana hii ni command force, wakitaka wasitake unawaamuru, acheni maovu.
na ukataze mabaya
Sifa ya pili, ukataze mabaya. Hapa walengwi wa Kristo, wanalengwa watu wote, waamrishwe walikuwa mema na hususan Waislamu, na ukataze mabaya. Lakini afanyeje?
na usubiri juu ya yale yatakayokusibu,
Lakini subiri mwanangu kwa yale atakayokusibu. Ni kazi ngumu sana unapoamrisha mema, kukataza mabaya. Wallahi Mwenyezi Mungu anakwambia usubiri yatakayokufika tu, lazima yatakufika ukifanya kazi kwa dhati.
kwani mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya lazima zitamfika tu tabu.
Kwani mwenye kuamrisha mema na kukataza mabaya lazima zitamfika tu tabu. Uwezo ukaamrisha mema ukataza mabaya usifikwe na tabu, lazima. Sasa wahubiri hawataki tabu. Baadhi ya mashehe wa BAKWATA hawataki tabu, wanataka kila siku kanzu zing'ae, wakae kwenye vikao, wakiitwa wana maneno ya kusema. Juzi niliona hapa Wakristo maskofu walimuita Mama Samia Suluhu, walikuwa ni Walutheran kama sikosei au Wakatoliki, wallahi bilahi, wanaeleza miradi walionao na rasilimali zao. Waislamu wakimuita rais subhanallah, wao wanaeleza amani tu. Oh, amani, amani, nani kavunja amani? Nyinyi BAKWATA mwambieni rais, elezeni mna miradi gani, mmefanya nini. Wakristo nimemwona wanamuita rais, wanamueleza miradi yao ya mashule, mahospitali, manini manini, mavyuo. Mpaka rais anaona naongea na watu wenye vision, wenye maana, wenye kutambua. BAKWATA ikimwita rais yenyewe inazungumzia amani tu, amani na labda kontena za tende basi. Come on, mcheni Mungu. Haya maneno tunakwambieni kwa kukupendeni, kukuepusheni adhabu za Mungu. Mcheni Mwenyezi Mungu, mnafanya dhuluma kubwa sana baadhi ya watu BAKWATA. Maliza andiko.
Hakika hayo ni katika mambo yanayostahili kuazimiwa na kila mtu.
Hakika hayo ni mambo yanayostahili kuadhimiwa na kila mtu. Kila mtu anayefanya kazi ya dawa, haya yatamfika tu. Kwa hiyo kama kweli tumesimama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haya yatamfika. Namwambia ndugu yangu aliyenitisha kwamba tutakufungia kuhubiri, wewe ukinifungia kuhubiri mimi kwangu ni kheri. Mungu anaona nimesema kile Mungu alichonikadiria nikiseme. Wewe funga tu. Lakini nazungumza tena kwamba mimi kama Muislamu nataka niwanasihi Waislamu wenzangu kwamba msikubali kuchonganishwa na serikali mkawa mnachezea vilungu kutengeneza maisha ya BAKWATA. Serikali haina ugomvi wowote na Waislamu nchi hii, imetoa uhuru wa kuabudu na kusema lililomo ndani ya vitabu vyote na kwenda kokote unakotaka kuhubiri dini yako. Serikali haina kikwazo na mtu yoyote, awe Muislamu awe Mkristo. Wallahi haina kikwazo. Haina. Mtu asikudanganyeni. Wakristo hawana kikwazo na mtu yoyote, ahubiri aende anakotaka. Kama waziri Mkristo yupo waziri Muislamu, rais Mwakoka Mkristo, rais anakuja Muislamu. Kwa hiyo hawa marais hawapo kwa ajili ya kusapoti dini ya mtu, wapo kwa ajili ya kulinda heshima ya Watanzania wote na Utanzania. Ndio kazi ya marais, na tunaiona kazi wanafanya.
Kwa yale mambo ya kuwa mnatuchonganisha chonganisha, mnafanya watu kama hawana akili, na baadhi ya Waislamu wengine wamechukua hayo mambo, kila ukisema hapa kwa ndani ya serikali, serikali ndio imekwambia ukaibe, serikali ndio imekwambia wadhulumu Waislamu, serikali ndio imekwambia ukazini. Wakristo wana mambo yao na mipango yao, na Waislamu tufanye mambo yetu. Wapi kanisa limewahi kutuzuia tusifanye maendeleo yetu? Najua mimi nazungumza hapa haki. Tusiwahujumu watu ambao hawakustahili kuhujumiwa Waislamu. Tueleze ukweli watu tujue matatizo yetu yako wapi. Na hakuna dhambi, narudia, kwa Waislamu baadhi yetu itakayotufikisha sehemu mbaya kama dhambi ya husda, uongo, kutokukubali ukweli na uchoyo na ubinafsi. Wallahi, katika baadhi ya Waislamu tunayo hii dhambi kubwa sana, inatutafuna sana, inatafuta sana. Mfano, unaweza ukaacha hata YouTube ya Kiislamu, Muislamu mule mwenye YouTube hayuko tayari kushare maelezo unayoyatoa kwa maslahi ya watu. Tena wakati mwingine unamwita na unamlipa, hayuko tayari. Waislamu, msione tunazungumza kwenye YouTube yetu kila siku, ni shida. Waislamu baadhi yetu tuna husuda mno, yaani mpaka unashangaa bwana, kwani mimi nagombea ubunge hata udiwani, kwa nini unichukie namna hiyo? Haya ninayoyazungumza yana ukweli au yana uongo? Hivi BAKWATA ninayoyazungumza kweli, mimi ni muongo kweli? Makao makuu BAKWATA, narudia tena, watu wanakaa miezi 6 hawalipwi mishahara kweli kweli? Kule Mwanza kuna watu walikuwemo BAKWATA wakatoka na wengine wamo BAKWATA, kuna ugomvi baina ya wao kwa wao. Lakini nataka nikwambieni, fanyeni utafiti, ni maslahi tu, wala dini hakuna pale. Migogoro yote ni maslahi tu, hata kule Mwanza kwa 90% ni maslahi tu, wala hakuna dini. Wallahi billahi tallahi, nimefanya utafiti yakinifu, ni maslahi tu, hakuna dini ya namna ile. Waliotoka BAKWATA kwa maslahi yao wanaonyesha walioko ndani, walioko ndani wanaonyesha wale walioko nje, ni maslahi tu. Mliokuwa zamani mlifanya nini? Mmetufanyia nini? Na nyinyi mlioingia sasa hivi mmefanya nini na mtafanya nini? Hakuna lolote wala kutudanganya. Ni sawa na mtu atoe mzigo huku apeleke huku. Nimalize. Tanzania ina mikoa zaidi ya 10. Tunakwenda mikoa zaidi ya 20. Tunakwenda mikoa hiyo. Na mwenye dhamana ya kuchinja ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Ukifanya hesabu, kuku mmoja kumchinja ni shilingi 500. Kuku mmoja. Chukua kumchinja ng'ombe, usiweke 5,000 wala 2,000 wala 3,000, weka shilingi 1,000 tu. Mkoa mzima kwa siku moja BAKWATA wachinje ng'ombe 2,000. Na kila ng'ombe alipwe shilingi 1,000. Ng'ombe 2,000 kwa mwezi nchi nzima, yani kiwango cha chini kabisa na kupiga hesabu. Sikiliza hiyo hesabu. Wanaosimamia masuala ya kuchinja nchi hii ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, BAKWATA. Ima impe mtu tenda achukue, yule mtu katika ile tenda akilipwa kila kichwa 500 kuchinja, 5,000, 2,000 lazima ingie BAKWATA, 3,000 atakula yeye kwa asilimia. Kwa BAKWATA ndio inakusanya ushuru wa machinjio nchi nzima kwa kiwango cha wanyama wanaochinjwa. Sasa chukua kwamba kila mkoa uchinje ng'ombe 200. Katika mikoa yote ng'ombe 200, tukipiga hesabu zaidi ya mikoa 10 na kitu ni ng'ombe zaidi ya 2,000. Tuchukulie ng'ombe 2,000 tu kwa kima cha chini sana, afu tuwafanye calculation hapa ili ujue kwamba BAKWATA ni chombo cha ajabu kabisa, na anayetetea anapata dhambi na ni dhuluma kwa Mungu. Na viongozi wa BAKWATA kama hawakubadilika waelewi haya ninayosema, wanataka wapambane tu na Mwaipopo kwa chuki binafsi, na mnao support haya, kesho mjiandae kwa Mwenyezi Mungu. Mimi kazi yangu ni kusema tu, kazi yangu ni kufikisha tu, kazi yangu ni kusema. Kwa siku moja zichinjwe ng'ombe 2,000. Ng'ombe 1,000, 2,000 ni milioni 2 kwa siku hii moja. Ukifanya kwa siku 30 ni milioni 60. Kwa Kwa siku 30, kwa maana nzima, kwa mwezi BAKWATA kuchinja peke yake kwa kiwango cha chini ninachoipigia hesabu ni milioni 60. Kwa mwaka ambao ni miezi 12 ni milioni 720. Milioni, yani hiyo ni hesabu ya chini, na hela hiyo inazidi karibu hata bilioni 1 wanachukua BAKWATA kwa kuchinja tu. Lakini nimekufanyia kila siku kwa nchi nzima ni ng'ombe 2000. Kwa mwaka ni milioni 720 kwa ng'ombe 2000 tu kwa kila siku. Mtaniambiaje BAKWATA haina hela? Hapo haijagusa asset, haijafanya mpango wote, haijaomba chochote kwa kiongozi wa serikali. Hii pesa ingelikuwa ni kama Wakristo ndio wanasimamia miradi hii, wallahi billahi watallahi, hii kuchinja tu ilikuwa ilete faida kubwa kwa Wakristo. Lakini tukiuliza BAKWATA hii pesa inakwenda wapi? Mpaka BAKWATA inashindwa kujenga madrasa, BAKWATA inashindwa kulipa walimu wa madrasa, BAKWATA inashindwa kuwalipa maimamu, kuwapa posho. Haiwezekani imamu akawa nyaka nyaka. Imamu, kwa nini padri awe na maisha, imamu akose maisha? Kwani kusoma dini ndio imekuwa adhabu kwa kiongozi? Kwa nini BAKWATA inashindwa kuandaa hata semina za mashehe za maimamu? Kwa nini inashindwa? Kwa nini BAKWATA inashindwa kujenga hata madrasa vijijini kwa gharama nafuu? Madrasa moja shilingi milioni 5, milioni 6 inashindwa. BAKWATA imeshindwa kutengeneza hata juzuama kwenda inagawa, kutengeneza mtambo wa juzuama imeshindwa. Hata vitabu vya mafundisho ya sala imeshindwa. BAKWATA ukienda ofisini ukaombe msaada wa chochote hupati. Sasa kwa nini tusiyaseme haya? Mtu anasema unamsha fitina. Kwa nini tusiyaseme haya? Na mimi nayasema kwa ajili ya Mungu, sisemi kwa kumlenga mtu. Watu wabadilike. Hii pesa ina uwezo wa kujenga nyumba za mashehe wa mikoa na mashehe wa wilaya kila mwaka, kama itazingatiwa kushikwa vizuri na kufungua akaunti zake, wallahi kila mwaka inaweza ikajenga nyumba wilaya zote. Mfano inaweza ikaanza mkoa mmoja tu, tunaanza na mkoa wa Morogoro, kila wilaya na mkoa wake, nyumba ya kisasa ya imamu na madrasa za kisasa na nyumba za walimu na nyumba za walimu wa dini na nyumba za maimamu wa misikiti na mashehe wa mikoa na wilaya. Hii pesa inaweza ikaleta maendeleo makubwa, lakini yote inaishia matumboni kwa watu. Wanachukia watu, wanakutengenezea ajali, watu wanakuvizia, watu wanakufanyia mpaka ushirikina ukisema haya. Sasa kwa misingi hii, ndugu zanguni Waislamu, tusitegemee kupata maendeleo Tanzania, tutegemee ni madhara, kwa sababu ili tupate maendeleo lazima tukubali kusimamia haki na kusema ukweli. Waislamu tunapenda mada za kufurahishana, kudanganyana. Tunapenda tuitane tu kwenye maulidi, takbiri, Allahu akbar, tuchangishane sadaka tuondoke. Juzi nimekutana na mtu mmoja ambaye ni mhubiri wa dini wa zamani. Akaniambia, Mwaipopo unahangaika nini bwana? Kwani ukiingia msikitini kuomba sadaka upewi? Nikaona kumbe hawa watu ni after money. Wallahi ananiambia, kwani upewi sadaka? Unahangaika na Waislamu ya nini bwana? Kwani nani aliyekuwa msafi nchi? Wewe kama BAKWATA unafanya na wewe fanya ya kwako. Sasa nikasema jamani, sasa dini ikienda hivyo, hii itakuwa dini mabwana? Yaani ni sawa na umepewa kazi ya kujenga ukuta wa mita 300. Unajenga unafika mita 50, mtu anakuja nyuma anapiga na nyundo ule ukuta wote unaanguka. Ukiangalia nyuma hakuna ukuta, alafu unasema bana mimi sikuambiwa nilinde ukuta, mimi nimeambiwa nijenge tu ukuta, basi nishajenga huko basi. Wewe ni mjenzi mwenye akili, wewe sio fundi mwenye akili, ni kilaza. Haiwezekani. Wewe umeambiwa ujenge ukuta na ulinde ukuta, uangalie ukuta mpaka umefika mita 300, ukuta uwe wote umesimama. Urudi tena upige plasta ukuta. Sasa ndio baadhi ya wahubiri wa Kiislamu na baadhi ya viongozi wa dini wanafikiri dini kazi yake ni kusema tu bila kuilinda. Haiwezekani. Mali za Waislamu lazima zilindwe, heshima ya Waislamu na mashehe na viongozi wa dini lazima ilindwe, na iwezi kalindwa heshima ya wasomi wa dini kama wasomi wa dini hawana uchumi wa aina yoyote, na uchumi wote rasilimali za nchi imekalia BAKWATA. Vyanzo vyote vya mali za Waislamu inayo BAKWATA. Huu ndio kweli. Tunaisingizia serikali, tunaisingizia CCM kwamba inatuhujumu, tunaisingizia Wakristo. Na kwa pieni Waislamu, mtu asikudanganyeni.
Kama serikali ingekuwa inatuhujumu haiwataki Waislamu nchi, wallahi na hapa ingelikuwa tukiwaalika viongozi wa kiserikali kwenye shughuli za kidini hawaji. Lakini tukialika waziri mkuu anakuja, makamu wa rais anakuja, tena kiongozi hata wewe Mkristo au Muislamu anakuja tu. Ukimwalika rais anakuja. Kweli unapata nafasi unakaa na rais badala ya kuomba fursa kumweleza maeneo pale Dodoma ukiwa njoo, kama unakuja Dar es Salaam huku, njoo muone Wakristo maeneo waliochukua karibu ni heka 300. Haya, Waislamu wamechukua wapi? Nenda Morogoro ukaone Wakristo walivyochukua maeneo mapoli, Waislamu wamechukua wapi? Wapi wamechukua? Wapi wamechukua? Nenda Morogoro ukaone msikiti ambao umejengwa juzi wa Islamic Foundation ambao ni Ansari Sunna. Wallahi ni aibu. Nenda kasali ule msikiti, uende na msikiti mkubwa Boma Road kasali. Alafu angalia upi msikiti mzuri wa kisasa wenye ushawishi. Nenda tukasali pale Morogoro mjini. Ule msikiti mkubwa wa Ijumaa ambao uko Boma Road ni msikiti wa miaka iliyopita. Ukiingia nyuma, carpet liko sehemu ndogo sana ya msikiti. Huku kote watu wanakanyaga chini, wanasali chini. Nenda kaangalia msikiti uliojengwa na Ansari Sunna Islamic Foundation Morogoro. Ukienda carpet linang'aa full AC. Nini maendeleo? Mimi sio Ansari Sunna, mimi sio BAKWATA, mimi ni Muislamu tu. Lakini nazungumza haki. Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Tunaona wanavyofanya Ansari Sunna kwenye misikiti yao. Wanajenga misikiti mizuri yenye heshima. Sisi tupo tupo tu basi. Nilimsikia shehe mmoja anasema katoka Lindi mpaka Dodoma, yeye amekwenda kufuata maulidi na amehamasisha maulidi. Anasema nimehamasisha watu waje kwenye maulidi. Nikawa nasema ndio ni sawa, jambo zuri umefanya shangu. Kwa kwenye maulidi hapa kuchinjwa nguruwe wala hapa kulewa pombe, ni maneno ya Mungu na Mtume. Mimi sio mwanachuoni wa kutoa fatwa ya maulidi ndio au hapana. Lakini nazungumzia hivi, kama shehe umetoka nyumbani kwako kutoka Lindi sijui Mtwara mpaka Dodoma kwa ajili ya tena msomi anaitwa profesa huyo. Mbona sijakuona hata siku moja umetoka kule nyumbani kwako kupeleka dawa ujumbe kijijini? Ukatembea ukasema nimepeleka ujumbe wa Mungu, Waislamu na sio Waislamu, wamuamini Mungu na Mtume, na ukasimamia ujumbe wako. Mbona sijakuona? Nini alijua kwenye maulidi kutakuwa na viongozi wanione wa kiserikali, nionekane mimi mtu mwema na kadha. Nicho tu kujionyesha basi. Lia. Ndugu zangu, napenda niseme hapo na niishie hapo na yazungumza, mimi nitazungumza sana, mtanichukia. Mwaipopo mtanichukia. Mimi nimeamini na nitaendelea kuamini na nitasema. Popote nitasema. Sina ugomvi na serikali, mimi sio gaidi, sina chuki na dini ya mtu. Mimi nimeamini mimi, na mgeni anayetaka kuamini aamini. Karibu katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri ya Mwenyezi Mungu, ndio mila ya mitume wote na ndio mitume wote walikuwa Waislamu kwa mujibu wa dini yangu. Kama mtu anataka kuingia katika dini aingie, lakini tunapokuwa Waislamu tusimame katika haki. Ndio maana Mtume aliapa akasema, wallahi hata angekuwa mwanangu Fatuma ameiba ningekata mkono. Kuonesha Uislamu sio dini ya watukufu, ni dini ya haki ya Mungu na inasimamia haki. Na watu wakubali kukosolewa ili kuangalia kweli, wajitafakari tunakosea, ili wajenge dini. Nimalize na kusema kwamba kwa wale wenye matatizo ya kishirikina na ya sihiri, tiba hizi tunazifanya sana na tusimshirikishe Mungu. Ukisoma katika Qur'ani sura Luqman sura 31 ya 13, Mungu anasema kabisa hakika shirki ni dhambi kubwa sana. Luqman alimsia mwanae usimshirikishe chochote na Mungu. Kwa hiyo acheni ushirikina. Watu wenye matatizo ya kuwa analala usiku anaota anafanya tendo la ndoa, anamuingilia mwanamke au anashindwa kufanya tendo la ndoa, tupigie namba yetu ya simu ya WhatsApp hapo, tutakutumia dawa zetu popote ulipo. Na dalili za mtu aliyeathiriwa na jini ni maumivu ya kichwa upande mmoja, miguu kuwa inawaka moto, macho kutokuona mbali, kupungukiwa hamu ya tendo la ndoa, kumpenda mkeo au mumeo akiwa mbali lakini mkiwa karibu ni migogoro, kuota unapaa, ndoto za kutisha, kuwa na mikosi hapa na pale. Usiwe na wasiwasi. Wallahi tupigie simu, tutatumia mafuta yetu yenye heri na mafuta matukufu, zeti original. Wala usiwe na shida, zeituni original. Hacha hiyo olive oil mnanunua madukani humo. Hiyo ni olive kwa ajili ya watu kuwafanyia massage, kula watu wenye sukari na pressure. Hii ni zeti ambayo kazi yake kupambana na watu wenye sihiri na watu wenye mikosi mwilini mwao. Na wale watu wasiopata choo, mtu anapata choo kwa shida, tupigie simu.
Yaani ukiwa Ulaya, Marekani, Uarabuni tutakutuma kwa DHL. Usipime mafuta haya. Na wale watu wenye matatizo ya pressure na ushirikina na sihiri inaweza na mashetani anaweza kukutia wasiwasi mpaka ukajikuta unapata pressure na unapata maradhi kama ya hospitali, au kupata period isiyokoma, au kupata mikosi. Kila unachofanya wallahi hakiendi. Unapata pesa haikai. Wenzako wanapanda vyeo, wewe uko pale pale. Shekhe, usifikiri Mungu amekuumba ili upate matatizo. Kwa sababu kuna watu uwezo ni mdogo wa kufikiri, akipata matatizo hayo anakwambia hii ni kadari ya Mungu. Wewe yani Mungu amekadiria wewe upate matatizo kila siku matatizo. Mungu ni kweli hatukatai, kadari iko. Iko, siwezi kukufuru. Lakini usiniambie kwamba unafanya jambo alafu wewe kadari unaenda unaiba unasema Mungu amenipangia nikaibe. Unaenda kuzini unasema Mungu amenikadiria mimi kazini. Unaenda kufanya liwati, unalawitiwa, unafanya tabia ya ushoga, unasema mimi Mungu amenikadiria niwe shoga. Hiyo ni akili? Hiyo ni akili? Unaenda kumlawiti mwanaume mwenzako, kitendo ambacho sijawahi kuona hata ng'ombe au jogoo anampanda jogoo mwenzake. Alafu mwanaume mzima unaenda kufanya liwati, unasema hii ni kadari ya Mungu. Maneno gani ya kipuzi haya na maana? Sasa kuna watu hawezi kuchanganua haya mambo. Anaona kabisa hili jambo nimefanywa hasadi na ni sihiri, hii ni ushirikina. Akakwambia ni kadari tu hii. Shekhe, rudi kwa Mungu. Kwa hiyo usipate shida. Kuna watu wana maumivu makali ya miguu, miguu inawaka moto, maumivu ya kiuno, mtu anashindwa kusimama. Na kubwa zaidi, kuna watu hawawezi tendo la ndoa kabisa. Ipo moja hapa inaitwa hakuna kulala. Utaenjoy vizuri wewe na wife wako. Iko dawa inshallah, kwa uwezo wa Mungu itakusaidia sana. Wallahi bilahi, hakuna kulala. Nitakutumia popote ulipo, uwe Walabudi, uwe India, hebu pata hiyo hakuna kulala, utafurahi popote ulipo duniani. Na haya mafuta ndio kiboko ya washirikina na kuisafisha milioni na kuwa na nuru kama ilivyokuwa mafuta. Kwa ndugu zanguni watukufu wa Kiislamu, nimependa nilizungumze ili na niseme haya kwa siku ya leo. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Hii channel ya Sheikh Mwaipopo, usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Popote ulipo tutakutumia dawa zetu. Kama una tatizo lolote lile, tupigie kwa namba yetu hiyo hapo ya WhatsApp. Ukiwa Ulaya, Amerika, Arab country, tupitikie kwa WhatsApp. Ukiwa nje ya nchi. Ukiwa ndani ya nchi tupigie kwa kawaida tu. La kwanza. La pili, usiulize mafuta bei gani. Hatuuzi mafuta, ila sisi tunatoa tiba ya kisheria. Dua tunaomba kila siku, tunaombea watu dua, na dua unaombewa bure. Kama utatoa sadaka, wewe toa kwa mapenzi yako, lakini dua free of charge. Nafikiri nimeeleweka ndugu yangu. Hata ukichukia wewe chukia, mimi nimesema na nitasema. Nimuombe sana Mwenyezi Mungu amjalie afya njema Rais wangu Samia Suluhu Hassan, makamu wake wa rais, waziri mkuu, makamu waziri mkuu, naibu waziri mkuu, baraza la mawaziri na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimuombe Mwenyezi Mungu atujalie Waislamu kusema haki, tuyakatae mabaya, tuyapende yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu ajalie Waislamu duniani tuungane, tuache fitina na majungu, husuda na hasadi na unafiki tuache. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Mwanzo wa kipindi na mwisho wa kipindi. Hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.